Mziwanda. Bwana, mbona kama ulikuwa unafukuzwa?
Na nani?
Huko ndani.
Nashangilia raha.
Eh?
Ah, raha.
Ndo ndala ushike mkononi.
Sasa ndio nimeona nzito.
Eh.
Kwa maisha ya kawaida ndani nimeona na hatiati nitaachwa.
Ni kama uko na wasiwasi.
Ah, naachwa, yani nahisi nitaachwa.
Ah.
Sio kwa mahusiano lakini
Bwana, mmeingia fainali. Mmeingia fainali tayari mnaenda wakina nani?
na inawatesa watu. Sijui wakati wao walisema hey, ili kombe sijui sisi tulikuwa tunapima vibaya, sijui nini na nini. Tunawatesa watu. Yaani kuna watu hawajapenda. Na sisi ndio watu ambao tunataka wao wasipende. Wameumia. Yaani in short wameumia kwa sababu tumempiga mdogo wao na mkubwa akaumia.
Na yeye yani
Uliza swali una kigugumizi?
K, mmeingia fainali mnaenda kucheza na bingwa mtetezi wa hii michuano hii, Mlandege bwana.
Mlandege. Ehe. Na msimu juzi yeye ndo alituondoa kwenye mashindano.
Mlandege ambaye wanasimba wengi wanasema huyu ni mkatakuni sana. Tukitegemea kikosi cha Simba hichi kilichocheza leo au kuna mabadiliko makubwa yatafanyika?
Kwanza leo mechi ilikuwa tafu sana. Tafu. Singida alikuwa anataka kuondoa uteja, lakini tukamwambia bado wewe ni teja, utaendelea kuwa teja mbele ya mnyama, hauna kitu utabadilisha, sana sana utapoteza muda tu. Kwa hiyo tulichokifanya leo ni kumuonyesha kwa namna gani. Na kama ni fainali, basi leo imechezwa fainali ya Mapinduzi Cup.
Yeah.
Yes, kwa sababu mechi ilikuwa tafu, walijipapatua papatua, walijifaragua faragua, lakini mwisho wa siku mtoto mdogo analala na nepi. Mtoto mdogo kwake nepi tu, hawezi kulala na hela. All in all, sisi tumeingia tena finali, tuwaulize wataondoka na boti ya saa ngapi. Kuna watu wetu wametuagiza ubuyu, tunataka tuwape, wakawape bandarini pale.
Wanasema kwamba mmebebwa hii mechi.
Ya kivipi yani?
Dakika zimeongezwa 6, mmecheza mpaka 99 huko.
99 hapo, 97 ndo goli.
Eh?
Goli 97.
Mimi ndo taarifa ninazozipokea huku nje ya uwanja.
Bado hawajasema kaka.
Eh?
Bado hawajasema.
Kwa hiyo mpaka
Waseme. Na watasema. Hii ndio maana haishi mpaka Kiingereza mnahitaje?
sijui
It is nini sijui is nini.
hivyo hivyo.
Yes, hivyo hivyo. Understand me?
Yeah.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wanasema haishi mpaka iishe.
Mpaka ishe.
Na leo tumedhihirisha haishi mpaka iishe.
Mpaka ishe.
Tunajua kuna watu wameteseka sana. Kuna watu mpaka sasa hivi, kuna watu hawatalala usingizi mzuri.
Jasho linawavuja.
Yaani amefungwa mtu yuko Zanzibar afu anaumia mtu yuko Dar.
Da sehemu gani? Da ni kubwa.
Ile Kariakoo ile kuna sehemu moja kuna dampo pale. Nimenielewa? Kuna jengo fulani hivi ukiliangalia angalia kama limepigwa na bomu hivi. Yaani kuna rangi fulani.
Kodi yako ngumu sana.
Kodi ngumu eh?
Ifungue.
Wenyewe wanajijua.
Wakina nani?
Wanajijua. Haifunguki.
Bwana, wanasema ukichukua Mapinduzi Cup hao hao unawataja wewe sasa hivi wako dampo.
Wamesema wakina nani kwanza? Si umesema kodi ngumu hii?
Nishaelewa tayari.
Ushaelewa eh?
Wanasema kwamba ukichukua Mapinduzi Cup bana, wewe unakuwa hatihati kwenye kukosa ubingwa wa ligi kuu.
Maneno ya mkosaji hayo. Maneno ya mkosaji wanatapatapa. Wanatapatapa maneno ya mkosaji.
Kwa hiyo mko tayari kulibeba hili kombe?
Mwaka juzi nafikiri walichukua 21, walichukua kombe la Mapinduzi.
2021 hiyo.
Hawa wao jamaa hao nyuma mwiko hao walitusumbua sana. Nyinyi wenyewe ni mashahidi waandishi wa habari. Ili kombe inaonekana kama wamechukua, walivyochukua kombe hili walichukua kama, yaani walionekana kama wamechukua La Liga fulani hivi. Sio, umenielewa? Sasa hivi wanabadilisha badilisha maneno, mara yeye sijui kombe sijui limefanyaje, halina hela, milioni 100 nyingi. Wao wamekuja hapa, wameondoka kama walivyokuja, sana sana wamebeba ubuyu, wamepelekea ndugu zao. Ya, kwa hiyo kilichowababuisa tena. Kwa hiyo hawana jipya, wanatapatapa.
Kwanza ngoja kwanza, vaa kwanza viatu.
Vya nini?
Uvae.
Stare yangu ni kuvishika mkononi. Yaani niwaonyeshe watu kwamba kuna namna ambavyo nilikuwa nashangilia na nimefurahi.
Kuna mtu unashangilia kwamba
Na sina mashaka na furaha yangu.
unataka kusemaje
Alafu kuna watu wana mashaka na furaha.
yao.
Sisi ndio hii Simba Sports ndio timu ambayo tunahakikisha wanatujadili tena kwa kubishana, ikiwezekana wapigane.
Hebu na tuijadili kwa kifupi sana penalti ya Meddie Kagere. Ni kama ya mchongo hivi.
Ya mchongo? Wewe Salamu unamwonaje yule? Alisali mwanadaka mpaka michepuko. Wewe unamwonaje yule? Yule anatisha kaka. Yule anatisha vibaya mno.
Okay.
Usimchukulie poa kaka. Wewe unamuona mdogo mdogo akikaa langoni pale. Yule ni vibaya mno kaka. Haya yule Kagoma si Kagoma si kadude gani? Yule wa kwanza si kakosa penalti. Ni wa kwanza, nani wa kwanza kakosa penalti? Si mbili wamekosa? Huyo huyo Kagoma.
Hawajakosa bwana, zimepanguliwa.
Si ndio amekosa? Na Kagere sikakosa. Kapiga vile vile kakosa. Lile jitu linatisha.
Lakini aina ya penalti watu ndio wanaidiscuss ujue.
Sasa wewe yule Alisalim kaka, wewe ushakutana na Alisalim?
Macho kwa uso, sura kwa macho. Ushakutana naye?
Bwana, huyo huyo.
Lile jitu yuko wapi?
Mimi nilijua wewe unafukuzwa tu, haiwezekani ushike viatu mkononi.
La kaka. Kwanza nina raha, nitakaa Zanzibar muda mrefu. Sio, umenielewa? Yaani nipo muda mrefu. Kwa hiyo nina raha. Na kwanza ratiba yangu ya kesho naenda zangu kuangalia wale wanaitwaje wale kobe wale. Naenda kuwalisha, nimeshinda. Ushindi ambao nina furaha nao. Sasa kwa nini niondoke mapema?
Tukutane finali.
Tutakutana na tutaongea lugha moja kaka.
Tarehe ngapi finali?
Tarehe
Mpaka umesahau
Tarehe 13. 13 Jumamosi.
Jumamosi.
Mpaka umesahau tarehe.
13.
Mimi finali hata waseme tucheze kesho asubuhi safi tu.
Sawa,
Yani fresh.
Basi sawa, tukutane Jumamosi.
Kwa hiyo Jumamosi tumeshawaua Mlandege.